Wapinzani kazi yao ni kucheka na haswa kumcheka Stephane Aziz Ki, lakini ukweli ni kwamba kutoka kwa semaji la klabu ya Yanga Ali Kamwe amesisitiza na kuzungumza tena, huku akiendelea kujiamini kwamba wao kama klabu ya Yanga wamenufaika na hiyo miezi miwili ambayo walikuwa wamekubaliana na klabu ya Wydad Casablanca. Sasa nafikiri kwa mashabiki wa klabu ya Simba ama mashabiki ambao ni tofauti na klabu ya Yanga wamekuwa wakisema na kumbeza sana Stephane Aziz Ki kwamba alienda kupoteza muda, lakini ukweli ni kwamba kwenye klabu ya Yanga na kwenye mfuko wa klabu ya Yanga kuna fungu na pesa ambayo tayari imeweza kuingia, tena pesa nono ambayo tayari Yanga wameweza kunufaika kwa kupitia mchezaji wao Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwa taarifa kamili ni kufahamishe ewe msikilizaji, ewe mdau, lakini pia ewe mwana Yanga kwamba taarifa kamili ni kwamba Stephane Aziz Ki atarejea haraka iwezekanavyo na soon as possible, kwa sababu tayari mkataba umekamilika na imeonekana kwamba klabu ya Wydad Casablanca haijaridhika na uwezo lakini pia na performance ya mchezaji Stephane Aziz Ki kuanzia mazoezini lakini pia na hata pale kwenye pichi. Licha kama pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa nini hakupata fursa na muda mzuri wa kuweza kuperform katika mechi tofauti tofauti ndipo waweze kumrudisha, lakini kufahamisha kwamba nafikiri yale yalikuwa ni makubaliano ambayo tayari klabu ya Wydad walikuwa wameshaingia na klabu ya Yanga kwamba haijalishi no matter how, lakini ilikuwa pia ni moja kama sehemu ambayo ya kutaka kumchunguza lakini pia ya kumpima Stephane Aziz Ki kuanzia mazoezini mpaka kwenye mechi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ilikuwa ni kama trial kwa Stephane Aziz Ki, japokuwa watu hawakuelewa. Yani hiyo ilikuwa ni trial ya kiutu uzima. Yani Wydad walitaka kumuona kwa ukaribu zaidi na kuona kwamba je, anaweza akawasaidia katika majukumu yao ya msingi na katika zile mechi za msingi, na ndio maana wakaamua kutaka kumtumia katika kipindi ambacho walikuwa wapo tayari katika mashindano ya klabu bingwa ya ligi duniani. Kwa hiyo ilikuwa ni swala ambalo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwa nini Stephane Y Aziz Ki anarudi tena hapa Bongo, lakini ndo taarifa ambayo tuko nayo, na sisi kama mashabiki wa soka tunasema kwamba Azizi tunaye na tutaendelea kutamba naye, na huyo pia ni mchezaji ambaye tunafahamu kwamba hajakuwa na ubaya kiasi hicho cha kusema kwamba labda akirudi tena kwenye klabu ya Yanga anaweza asiwe na performance bora ambayo alikopo nayo kwa msimu uliopita. Sema cha msingi zaidi, tukutane kwenye idara ya comment section. Hii ni Hatuboi Media.